مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Miezi 11. Kwa hiyo ukiona umefunga lakini kufunga kwako kule hauna tofauti na yale masiku ya kawaida, maisha yako ni sawasawa na yale masiku ya kawaida, funga yako itakuwa ina mushkila. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kusema, inna siyama, hakika funga, laisa min at-ta'ami washarab wahidahuma, sio kuwa chakula na kunywa peke yake ndipo ukasema wewe umefunga. Yaani kufunga sio wewe ukaamka asubuhi ukajizuia kula, sio wewe ukaamka asubuhi ukajizuia kunywa ikawa umehesabika wewe umefunga. Ni lazima utazame siku hiyo utakayojizuia kula na kunywa. Je, maisha yako ya siku hiyo yana tofauti na masiku ya kabla ya mwezi wa Ramadhani? Yakiwa pana tofauti, basi funga yako inakusaidia. Ndio maana Bwana Mtume akasema, fa idha sumtum, mtakapofunga, fahfadhu alsinatakum anil kadhib, mtakapofunga chungeni ndimi zenu na kusema urongo. Na hapa utaona funga inataka baadhi ya mambo tuyaepuke ili funga zetu ziwe sawasawa. Kuna baadhi ya mambo ni lazima sisi tunaofunga tuyaepuke. Miongoni mwa mambo ni kusema urongo. Funga haiambatani na mtu kusema urongo. Funga haiwezi kufikia natija yake, matokeo mazuri kwa mtu kusema urongo. Ndio maana Bwana Mtume anasema fa idha sumtum, mtakapofunga, fahfadhu alsinatakum, hifadhini ndimi zenu kutokana na urongo. Wa ghuddu absarakum amma harrama Allah, na mfunge macho yenu kwa vile Mwenyezi Mungu alivyokuharamisheni. Mambo ulioharamishiwa na Mwenyezi Mungu ukiwa umefunga, mambo yale uyaepuke. Ndio maana Bwana Mtume anasema waghuddu absarakum amma harrama Allahu alaikum, na fungeni macho yenu kwa yale ambayo mmeharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiyatizame. Sasa funga haitutaki tu kutizama mambo ya haramu peke yake tuyaache, au tu kusikiliza mambo ya haramu peke yake tu kuyaacha, au kusema urongo. Kuna mambo mengi ambayo hayaambatani na funga. Miongoni mwa mambo ni mizozo. Ukiwa wewe umefunga, unatakiwa uepuke mizozo. Usizozane na ndugu yako, usizozane na wazazi wako, usizozane na mtu yoyote katika jamii, kwa sababu funga ya mtu haiwezi ikafikia malengo anayotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa mtu kusababisha mizozo au kuwa ni sehemu ya mizozo au kufanya mizozo. Bwana Mtume anasema wala tanaza'u, mnapofunga msizozane. Ni katika vitu ambavyo hataki kuvifanya mtu aliyefunga. Vitu vingine ni alhasad, husda. Mtu aliyefunga hatakiwi kuwa na husda. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wala tahasadu, na wala msifanyiane husda. Bado Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema funga zetu vile vile tunapofunga tuepukane na kitu kinachoitwa kusengenya. Umefunga, epuka vikao vya watu ambao wanasengenya. Umefunga, epuka kusikia kusengenya. Ni katika vitu ambavyo vinaondolea rutuba, vinaondolea urutubishaji funga yako. Bwana Mtume anasema vile vile wala tazatabu, na wala msifanye nyinyi kusengenya huku msiingie. Unapokuwa umefunga epuka. Kwa hiyo vikao visivyo na maana, mikusanyike isiyo na maana. Wakati mwingine yawezekana ukasengenya, lakini hujui kama wasengenya. Epuka vikao ambavyo hata hujui kama yawezekana tunasengenya au hatusengenya, kwa sababu katika vitu ambavyo havimfai kuvifanya aliyefunga ni kusengenya.